Bwana Gamondi ambaye ni kocha wa Yanga kwa sasa yupo Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam akisuka kikosi cha timu hiyo, huku taarifa zikibainisha kwamba Mwargentina huyo anatengeneza kikosi ambacho kitafanya vizuri bila kumtegemea mshambuliaji mmoja kama ilivyokuwa msimu uliopita. Ikumbukwe kuwa wakati Yanga ikifanya vizuri msimu wa 2022-2023 kwa kushinda mataji yote ya ndani na kufika fainali ya kombe la shirikisho Afrika chini ya kocha Nabi, ilikuwa ikimtegemea zaidi Fiston Kalala Mayele kufunga mabao. Kuelekea msimu ujao wa 2023-2024, Yanga inaanza maisha mapya bila ya Nabi wala Mayele ambaye amejiunga na Pyramids ya nchini Misri. Taarifa kutoka katika kambi ya Yanga iliyopo Avic Town zinasema kwamba kocha Gamondi ameanza kuisuka timu hiyo kucheza bila kumtegemea mshambuliaji wakati kufunga mabao, na badala yake watu wote wanaocheza eneo la ushambuliaji kufunga mabao ya kutosha. Kocha Gamondi anaisuka Yanga imara sana kwa ajili ya msimu ujao. Ambacho anakifanya kwa sasa ni kuhakikisha anaifanya timu ya msimu ujao kwamba inakuwa tishio zaidi, hasa kwa kuwafanya wale wachezaji wote wanaocheza eneo la mbele wawe na uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Kutokana na hilo, kina Max Mpia, Pacome Zouzoua, Aziz Ki na Jesus Moloko wamekuwa wakipewa mbinu na mazoezi maalum ili wawe na uwezo mkubwa wa kufunga mabao. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema watu wasiwe na mashaka na Yanga ya msimu ujao, kwani tunaamini tutaendelea pale ambapo tumemaliza msimu uliopita, na kikubwa watu wanatakiwa kumwachia mwali, yeye ndiye anaandaa Yanga bora zaidi na zaidi.